Ni kwamba viongozi wa chama cha ODM tawi la Laikipia wanataka uongozi wa juu wa chama kuchukua hatua ya kinidhamu dhidi ya mwakilishi wa bunge la kaunti kwa kumkejeli kiongozi wa chama chao Raila Odinga wakati wa hafla ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel. Viongozi hao wamejitenga na matamshi ya MCA wa Mukogodo Magharibi Nicholas Lempaira wakiyataja kama yasiyo ya heshima. Lempaira pia alitishia kuwaongoza wafuasi wake kukigura chama cha ODM akimshutumu waziri mkuu huyo wa zamani kwa kusababisha mgawanyiko baada ya kuingia katika uhusiano na serikali ya Rais William Ruto. Laban Muhinda anatutaarifu zaidi.
Wakati wa hafla ya mazishi aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel Ijumaa iliyopita,
Ore makosa nabo nitaasa.
Mwakilishi wa wadi hiyo Nicholas Lemparia alimweleza kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwamba alikosa kumuunga mkono mwanasiasa huyo alipokuwa hai, huku akikabiliwa na dhulma za kila mara kwa kutetea haki za umiliki wa ardhi wa watu wa eneo hilo.
And you have failed us, Mzee. Mzee, time for you to speak for us when you are still alive.
Matamshi hayo hayajapokelewa vyema na wanachama na viongozi wa ODM tawi la Laikipia
And I will read the statement on behalf of the officials present.
ambao wamejitokeza na kumtuhumu kuwa yeye ni mfuasi wa chama cha DCP na wanamtaka kujiuzulu na kutafuta kiti hicho kwa chama tofauti.
That we, the ODM County leadership, condemn on the utterances against our party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, by the said MCA. We would like to mention that respect is paramount and our party leader must be respected at all times.
Ambia the party leader ati before akufe awatetee. Nani alimwambia ati atakufa mbele yake?
Wameshikilia kuwa Lempurkel alifanya kazi kwa karibu na Raila katika kukipa umaarufu chama hicho, na wawili hao walisalia kuwa marafiki wa karibu hadi alipofariki kutokana na majeraha aliyoyapata katika ajali ya barabarani mwezi uliopita.
Hao watu official wote hapa unaona ni wale watu ambao walikuwa timu ya Mathew, na akawaambia, "Let me look for a green pasture there somewhere, lakini msikirie ODM Laikipia."
It's like it was a planned game. Ilikaa kama kitu ilikuwa imepangiwa kuintimidate baba, kuintimidate ofisi.
This person, according to me, he wanted publicity among his community. It was not per se about nomination or challenge to Baba.
Wameongeza kuwa Lempurkel, kando na kuchaguliwa kuwa mbunge wa kwanza wa ODM katika kaunti ya Laikipia mwaka 2013, aliendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa chama hata baada ya kupoteza kiti hicho mwaka 2017.
Baba, we are so sorry.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.
Tengeneza mambo hapa ground.
Shukran sana Muhinda. Uchaguzi.